Tuliweza kupata usajili wa kisheria mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 2001, na tuliweza kupata leseni ya makao mwaka 2002. Kwa hiyo kituo pia hivi sasa kina watoto 137, lakini pia kimeshalea watoto 620 wako katika target mbalimbali, lakini pia umeshatutoka watoto 6 kwa tumeanza kulea ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo karibuni sana, jisikieni mko huru, hapa ni kwenu nyinyi wana Chamazi, kituo wana Chamazi, kanisa la Chamazi, hii ni mali yenu, karibuni.
Asante sana. Roja, umeelewa? Eh? Usajili wa makazi mwaka gani? Eh. 2004.
Na moja.
Ah, nisamehe bure. Anyway, basi nafikiri tumesikia kwa ufupi eh. Iko hivyo. Mwaka mmoja tumeenda Zanzibar na watoto. Napelekwa maeneo ya historia. Watu wa pale pale. Yaani hawajui chochote kuhusu eneo hilo ila wapo. Na hapo hapo ni kujua pia ni katika umri gani ambapo labda mtoto sasa au mtu ambaye amekuja kama yatima mna release out kutoka kwenye kambi.
Ni sawa na wewe na mtoto wako uliyemzaa, unaye nyumbani kwako, umemlea, umemsomesha, umemkuza, ameenda mpaka chuo kikuu, hajapata kazi, hajapata kujiajiri, hana pa kwenda, utamfukuza nyumbani kwako? Naomba jibu.
Uwezi.
Hapana.
Na basi ndivyo ilivyo. Lakini tunajitahidi sana kuangalia uwezekano wa kuwatoa. Hapo Mungu anaposhika mkono unakuta wanatoka, mara walimu, mara madaktari, mara mameneja, mara wahasibu, mara madereva, mara wajasiriamali. Kwa hiyo vitengo vyote tunavyo. Mungu anatusaidia.
Asante. Mimi nafikiri vizuri sana.
Umeridhika na jibu hilo?
Nimeelewa tu hii ni familia yenye baba na mama. Mtoto amesoma, amesomeshwa vizuri, amepata ujira, Mungu ambariki. Hajapata anasubiria subiria na kwa baba yake na mama yake. Hivyo. Si tumeelewana wote jamani?
Ndio.
Kuna wengine wanapelekwa kwenye vyuo vya kawaida kupata utaalamu.
Ujuzi. Sasa.
Wengine wanachukua saluni, wengine wanachukua mambo ya mama ntilie, wengine wanachukua fani mbalimbali hizi za kawaida. Baada ya hapo kuna utaratibu unatengenezwa, wanatafutiwa sehemu, wanafunguliwa ule utaalamu wake hapo, alafu anatafutiwa nyumba, analipiwa kodi ya miezi 6, anaendelea na biashara yake na anakuwa sasa katika mazingira ya kujitegemea. Lakini bado hapa ni nyumbani. Anapokwama anakuja hapa, bwana jamani, nimekwama kule kitu fulani, basi naangalia namna gani ya kumsapoti endelea. Na vijana wengine tunajaribu kuombaomba kwenye viwanda mbalimbali kwa wale ambao wapo hapa hawana shughuli nyingine, ili na wao waweze kujiendeleza, basi viwanda, shirika, mashirika binafsi wanatusaidia, wanatupa nafasi, tunawapeleka huko, basi wanaendelea na ajira. Kitendo cha kupata ajira, yeye mwenyewe hawezi tena kukaa hapa kwa sababu tayari ana ajira yake, anatafuta na yeye awe huru, basi anapanga chumba chake huko, anaendelea na maisha yake.
Labda vipi kuhusu huduma za kiroho yani? Maana kuna wengine pengine wametokea haijulikani, lakini wametokea familia za Kiislamu au Katoliki. Sasa huku huduma za kiroho mnaanza.
Kwa kawaida ukiangalia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mtoto kama hajafikisha miaka 18 hana dini, lakini sisi wazazi au walezi unakuta tunawabatiza watoto, sijui tunawasilimisha nini, lakini mtoto akikua akaweza kufika miaka 15 akakushtaki, ni sheria tosha ya kufanya wewe uonekane una makosa, kwa sababu umempa dini ambayo hataki. Mtoto anapaswa akae miaka 18 ajichagulie dini, lakini sasa hilo liko hapo, sheria tosha, isipokuwa hapa sisi tuko chini ya serikali ya ustawi wa jamii, hatupashi kuchagulia mtoto dini, isipokuwa tunapokuja kwenye ubinadamu. Mtoto akija ni Mkristo tunampokea, ni Muislamu tunampokea, hatubadilishi mtoto dini. Na akija ana dini, yaani hana jina lolote, watoto wenyewe wanachaguliana majina. Kwa hiyo litakaloangukia ndio huko mpaka afike 18, mtoto ajitafutie dini mwenyewe anayoitaka au apende kuendelea na ile alionayo.
Kwa ufupi tu, Yatima Group wenyewe haina dini ya upande wowote, ila watoto wanaweza kuwa hawa wanahudumu Christian, hawa wanahudumu Islamic.
Islam.
Na huko kwenye Christian wapo wanaoabudu Roma, wapo KKT.
Au mwingine anasema mi nakaa hivyo hivyo ili mradi, lakini sisi tunawalea kwenye misingi ya kimungu. Nadhani mwalimu anajua.
Sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hopefully kila mmoja amesikia na kuelewa kile alichokuwa anatamani kukielewa. Si kweli eh?